Yes, wakazi wa Mtwara wataenjoy na Alikiba kwa sababu jinsi ambavyo mapokezi yamefanyika ya Alikiba kipande cha Mtwara, ambapo ametua leo kipande kile pale baada ya kufanya press conference jana na waandishi wa habari kuhusiana na Nifuate project ambayo ipo chini ya Sama Kiba Foundation, yeye pamoja na Samata. Sasa kikubwa ni kwamba jana amezungumza vingi kuhusiana na performance ama show zake ambazo ameziandaa ikiwemo ya Mtwara pamoja na Kigoma. Na of course kwa sababu Kigoma, kuna show ya Kigoma ilitakiwa ya kwanza lakini imekuwa ya pili, lakini bado hakijaharibika kitu kwa sababu kulitokea msiba ikabidi iahirishwe, na ya Mtwara imekuwa ya kwanza na Kigoma itamalizika Homecoming Concert ambayo kwa takriban miaka 9 miaka 6 Alikiba alikuwa hajawahi kwenda kuperform kipande cha Kigoma. So wakazi wa Lake Tanganyika pale wataenjoy na Alikiba, lakini pia sasa hivi wakazi wa Mtwara ambapo Alikiba ametua leo na mapokezi jinsi ambavyo unayatazama, Alikiba amepokea vizuri sana pia yake, watu wamemshangilia, watu wanafurahia, wanafunzi, watu wazima, watu anaenjoy, yuko kwenye gari juu, watu wanafurahia kuona kile ambacho Yesu amemiss Alikiba kwa muda mrefu zaidi. So mashabiki wa Mtwara watakuwa na shauku kubwa sana kuona performance ya Alikiba katika kipande cha Nangwanda Sijaona pale, performance fulani hivi amazing. Kwa takriban miaka mingi Alikiba alikuwa hajawahi kwenda kuperform Nangwanda Sijaona. So ataikata kiu ya mashabiki ambao walikuwa wamemiss kwa namna moja ama nyingine kushuhudia show kubwa, show ya kibabe, show ya kihistoria kwa Alikiba muda mrefu zaidi, wakiona tu ngoma zake, wakishuhudia pia performance za mikoa mingine na vitu kama hivyo. So wakazi wa Mtwara mara ya kwanza kabisa kwa miaka mingi kutofanya hivyo, Alikiba amedondoka na mapokezi yake umetazama, amezungumza na waandishi wa habari, amefanya media tour kuhusiana na show yake ambayo itafanyika Nangwanda Sijaona, na itakuwa ni moja kati ya show kubwa sana ya kihistoria. Tunafahamu Alikiba kwenye uwezo wake kwenye kuperform is not a joke mzee, kwa sababu atafanya performance nzuri. Japokuwa alizungumza na kusema kabisa kwamba wakati anafanya press conference jana alizungumza kuhusiana na show zake kuwa karibu, lakini akasema kabisa wazi kwamba anamzuka sana, amejiandaa vilivyo kwa sababu ni muda mrefu hajaperform Mtwara, so amejiandaa vilivyo kabisa kufanya performance ya kihistoria ambayo watu wataenjoy na hawatakuja kujutia kuingia kushuhudia kile ambacho yeye amewaandalia. So wasanii kibao watamsindikiza Alikiba kwenye show yake. Of course tunafahamu list ni ndefu, lakini pia kutakuwepo na package kutosha, surprises za kutosha kwenye show hii. So cha msingi utakaa na Jay Media kwa habari zote ambazo tutakuwa tunazipandisha kuhusiana na show ya Alikiba kipande cha Mtwara. Update zote utazipata. Of course pia subscribe, bonyeza alama ya kengele mapema sana, zitakuwa zinapanda, na kumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, kushare, inakuwa ni mpango mzima. Mimi naitwa Yusufu the Brave.